Kuelezea kauli moja tu katika siku ya leo. Vijana wengi huwa wanasema kwamba ujana ni maji ya moto, lakini mimi siku ya leo ninalo jibu. Ujana kweli ni maji ya moto, lakini vijana wameshindwa kutumia maji hayo. Wanachukua maji yaliyochemka sentigredi 100 wanaenda kuoga badala ya kutumia maji hayo kwa kupikia chakula. Ndiyo maana inaanza kuonekana kama ujana ni maji ya moto. Lakini wangekuwa wanaelewa matumizi ya huo ujana, isingewapa shida na kuwafanya waone ujana ni maji ya moto. Kikubwa, ili ujana na maji yake hayo ya moto yaonekane yanafanya kazi vizuri, ni lazima waokoke. Yale maisha ambayo wanachukua na kuyawekea kwenye anasa ili wapate kuelezea kauli hii kwa vile wanavyopenda, inawabidi wao waokoke, wamgeukie Mungu, ndipo ule ujana wao ufanye kazi. Yale maji ya moto yatumike kupikia chakula. Ule ujana na nguvu walizonazo usitumike kutenda dhambi, bali utumiwe katika kufanya kazi ya kumtumikia Mungu. Tayari kauli ya ujana ni maji ya moto haina madhara, ila vijana wao ndio wana madhara. Maji ya moto hutumiwa kupikia chakula na siyo kuoga.